Mimi nilikuwa sio mtu wa hivyo. Unabisha muulize Teresia. Sababu na yeye kilichomsaidia sikuwahi kumtandika, alikuwa na kaunyenyekevu fulani pamoja mnavyomjua. Akigundua nimekasirika anajua. Na mimi kuna wakati najua ukisha nini ni nakuchokoza unijibu. Ndio utajua hasira zangu zilikuwa za kupiga. Sina uwezo wa kukupiga. Niliwahi kupigana na ukuta. Kaka yangu kanitibua, nikimwangalia nampimia simwezi, kaanza kupiga ngumi ukuta. Baadaye najikuta nimechubuka. Niliwahi kumpiga mtoto wa dada yangu mpaka aliingia bridge kabla ya siku. Ni kipigo cha namna gani? Sintousahau ule mti mwarobaini pale, ule ulioko mbele ya kibaraza. Ndipo nilipofunguliwa na marehemu Mama Mariva. Nimwambia natamani kumtumikia Mungu, na huku kanisani nimegundua kuna watu wanakera, nitawapiga. Mama nifungue, nina hasira za kurithi. Mimi zilikuwa nimerithi kutoka upande wa mama. Niliwaambiaga simseme kwa mabaya, Mungu alishamtanguliza huko. Anataka kusonga ugali, chochote anachotaka kufanya atafanya na ishara ya msalaba. Si maombi hayo, mtibue uone. Atasahau kama alianza kwa sala. Siku moja ameanza kwa sala hivyo, mjukuu wake Jose akamtibua, alichomoa mwiko wa ugali. Yule mjukuu wake akaanza kubandua, anafikia toa ugali, anatoa na ngozi. Mama alikuwa anapenda sana kupika, kusongea ugali, anasema ugali wa kwenye kuni ni mzuri kuliko wa mkaa. Na kweli ule, yaani hauwezi kuacha, yaani utaiva vizuri, una moto wa kutosha. Akambandika. Mjukuu anapangusa hivi, anatoa na ngozi. Akaanza tena, mjukuu wangu, aliyepiga huyo. Huko ndiko nilikotoka. Nikarithi hiyo hasira. Na kuna wengine mama zangu wadogo wameachika kwa wanaume zao kwa kupiga wanaume vichwa. Mpaka mmoja ni mwanajeshi na ameenda wanaita boxing, ana pale kwake Tabora, wakati bado yuko jeshini alikuwa ameweka na ngao, ameenda sio nchi gani kupigana ngumi, boxer huyu. Lakini mbele ya mama yangu mdogo alinyosha mikono. Muulize jirani yako, wewe vipi unaosikiliza ya mwingine? Yaani wapendwa, sidhani kama niko nje ya somo. Kuna vitu usipovishughulikia unaweza usizini, unaweza usiibe, hawatakukuwa wakikukuta baa mwenzetu unakula kitimoto na soda, hautalewa. Hasira. Yaani umeuziwa na mume wako, hasira zinaishia kwa mtoto. Umeuziana nyumbani kwenye familia na wewe ni bosi, watakukoma ofisini. Kiasi ambacho ukiwaambia nimeokoka, sema kama wokovu wenyewe ndio hivi, acha tuendelee kupiga bia. Kwa nini? Hauna ushuhuda. Na hakuna watu wanaofuatiliwa kama watu wanaosema tuna Yesu. Yaani hata yule mzinzi anakufuatilia utazini lini? Wakati jana yeye katoka kwa mume wa mtu. Kwa nini? Ulishatengwa. Ndio maana chunga sana maisha yako. Labda kama wewe ni msanii Masanja na Kisukuma wakati sio Msukuma. Au zamani kwanza kuna jamaa mmoja anaitwa Bishanga Bashaija, na tafsiri yake kikwetu yanayokuta wanaume. Anaekti kama mwaya lakini kumbe hata sio mwaya. Sasa na wewe sio kama msanii, mwambie jirani acha usanii. Ukiona akuangalia ni msanii, mwambie acha usanii. Au mwambie acha ukinyonga.